SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Jiji la Dodoma kama majiji mengine ilipokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kuhusiana na kuhakikisha kwamba tunatengeneza miji na kuwa safi, lakini hasa kwa kuwapanga wafanyabiashara ambao wanaitwa wamachinga. Baada ya agizo lile ambalo baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu alitolea maelekezo, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka akatuita watumishi wa jiji, mkuu wa wilaya pamoja na wamachinga wote. Tukakutana kwenye kikao pale kujadiliana namna gani tunakwenda kulitekeleza agizo hili. Baada pale tukatengeneza task force ambayo inajumuisha wataalamu wa jiji, wataalamu wa wilaya, wamachinga wenyewe pamoja na wataalamu kutoka Chuo Kikuu Ardhi, wataalamu wa mipango miji kutoka Chuo Kikuu Ardhi. Ile task force ilipewa siku 14 kuhakikisha kwamba inakuja na solution za kudumu za wamachinga. Baada ya task force kufanya kazi zake, zao la mwisho la task force ile liliwasilishwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa tukiwa na wadau wengi kutoka vyuo mbalimbali, chuo cha mipango, chuo cha UDOM, jiji na wadau wengi ambao wanahusiana na sekta ya biashara. Maelekezo na mjadala ule ulitupelekea kwenye kwamba kuna maeneo ambayo wamachinga wana interest nayo Dodoma. Hiyo ndio methodology ambayo ilikuwa tuliipenda kwamba wao watutajie wapi na wapi, alafu sisi tuwaambie wapi panawezekana, wapi hapawezekani. Kwa hiyo tukazunguka, tulianzia Jamatini, ilikuwa ndio chaguo lao la kwanza. Chaguo la pili ikawa Bahi Road, chaguo la tatu ikawa karibu na Sabasaba pale pembeni kuna eneo la limetengwa kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya mchakato mrefu tukakubaliana la mwisho kabisa, kwa sababu haya maeneo mengine walikuwa wanayataja ni madogo. Kwa mfano lile la karibu na Chama cha Mapinduzi ni dogo, lakini Jamatini tuna mgogoro pale kwa siku nyingi na tulifence na tuliomba msaada wa juu watusaidie kwa jinsi ya kulipata ambayo iko chini ya TRC. Kwa hiyo option ambayo katika zile mapendekezo yao matatu makubwa ya ndugu zetu wafanyabiashara hawa ikawa Bahi Road ndio ina qualify kufanyia kazi hiyo. Kwa baada ya hapo, baada ya kukubaliana kwamba sasa namba moja tutaanza na Bahi Road. Kulikuwa na malori kama mnakumbuka pale mengi tu. Tukayadesignia eneo liko Nala, karibu na Nala Lorry Park. Kwa hiyo yale malori yote tukayapeleka kule. Tukafanya clearance, tukaruhusu wataalamu sasa wa upangaji kwa maana ya architects wafanye design. Design imekamilika. Baada ya kukamilika kwa design, tukasema kwamba ili twende vizuri win-win, tusiwaondoe kwanza walipo, tukamilishe kwa spidi ujenzi wa pale. Kwa hiyo tulichofanya ambacho tulikifanya wiki hii ilikuwa ni kusaini mkataba wa ujenzi wa eneo lile pale. Mtaiona plan yake, very nice plan, ina cover kutoka roundabout ya Bahi mpaka roundabout ya airport. Lina ukubwa wa takribani mita za mraba 14,235 ambayo lina capacity, uwezo wa kuaccommodate wamachinga 3,000. Hizi vurugu zote tunaziona Dodoma hizi, wamachinga walioko wafiki 1,500. Lakini sasa tumesema mji unakuwa, haya ni makao makuu ya nchi, watu wanatoka kila kona kukimbilia fursa za Dodoma. Kwa hiyo tukaweka na reserve. Kwa hiyo katika design ile ukienda kuiangalia ina mchanganuo wa aina mbalimbali za biashara ambazo nataka ziwe pale, ambacho hiko kitu tulikuwa tunakitamani muda mrefu, lakini sasa ndio right time ya kwenda kukifanya, kwamba ukitaka vifaa vya umeme utakuta lots yake, ukitaka vifaa vya labda vya nyumbani vipo, mitumba vipo. Mwisho wa siku unatoka kwako unasema kabisa nakwenda kununua kifaa fulani kwenye eneo lile la Bahi Road. Kwa hiyo kimsingi design imekamilika, mkandarasi tumeshamwawadi na ni mradi mkubwa unakaribia bilioni 7.5 utakapokamilika. Lakini kwa awamu ya kwanza mkataba tuliosaini ni wa bilioni 4.9. Na idea ni kwamba ni sehemu ya kudumu, hatutahama. Ndio maana tunakwenda kuinvest kitu kikubwa kidogo.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.